Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tumekutana kwa taarifa zote ambazo zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mwanadada Kajala Masanja pamoja na Juma Lokole, au tupo na Juma Lokole pamoja na Kajala Masanja. Juma Lokole ameweza kuposti video moja hapa ya mwanadada Kajala Masanja na kuuliza kwamba mbona watu mnasema kwamba Kajala kakonda wakati namuona mimi yuko kawaida tu na anazidi kunawili tu, anazidi kuwa mzuri. Watu mnasema kwamba kakonda, kakonda wapi? Kwa sababu kuna watu wanasema kwamba Kajala kakonda toka ameachwa basi ameshapungua, mwili wake umekuwa tofauti kabisa. Alafu wengine wanasema kwamba hana hata nuru usoni mwake, yani ile sura ya kuvutia haipo tena, ila anakuwa analazimisha furaha aonekane yuko sawa, lakini wanamuona watu hayuko sawa, amekonda kaanza kupungua. Lakini pia tumepita kwa HARMONIZE, wanasema kwamba HARMONIZE pia anakonda, anakonda sana, mwili wake ule wa ngoma yake ya kwanza Aiyola aliyotoa kipindi amefika WCB ndio umeanza kuonekana sasa hivi. Yaani sasa hivi mwili umekonda, inaonekana pia anapoteza nuru. Manake kwa hali hiyo kama watu wanakonda, nyie mnaona wanakonda, HARMONIZE anakonda, Kajala anakonda, basi tunaweza kusema kwamba hawa watu walikuwa wanapendana. HARMONIZE anaumia kumkosa Kajala, Kajala anaumia kumkosa HARMONIZE. Kwa hiyo ni aibu pande mbili. Hebu tuangalie kwanza video ambayo HARMONIZE Juma Lokole ameweza kuipost kwenye page yake ya Instagram. Hapo tuone pia Juma Lokole alisema nini na maoni ya watu wanasema nini baada ya kuwa ameposti hiyo video ikimuonyesha Kajala yupo zake fresh kabisa. Kama umepata kuangalia video, akaja akasema kwamba Juma Lokole akasema kwamba mbona hakondi sasa, ndio kwanza anazidi kunawili, anakuwa mdogo mpaka nachanganyikiwa mimi hapa jamani. Kwamba mbona hata hakondi sasa, mlikuwa nasema kwamba eti amekonda, amekuwa si waaje, mbona hata sioni kabisa kukonda kwake, anazidi kuwa wa moto, anazidi kuwa mzuri, anazidi kumchanganya mpaka Juma Lokole. Juma Lokole mwanzoni alikuwa anasema Kajala hamjui. Juma Lokole mwanzoni alikuwa anasema kwamba Kajala ni nani, mimi sijawahi kukutana na mwanamke anaitwa Kajala na wala simjui, na yote hii ni kwa sababu Kajala alikuwa kwa HARMONIZE. Lakini sasa hivi baada ya kuwa wameachana, unaona Juma Lokole tena ameshakuwa ni mtu ambaye anamsifia sana Kajala Masanja, anamkubali mno. Uwezo kama maumivu ya ndani kwa ndani yana nguvu kuliko yale ya nje, kwamba Kajala hapo alipo anaumia ndani kwa ndani, kwa nje tunamwona kama yuko sawa, lakini huyu mwanamke anaumia, anapitia wakati mgumu sana. Tunaweza kumuona yuko sawa, lakini hayuko sawa hata kidogo. Mtakuja kuniambia mimi, mtakuja kukubali ukweli wangu ambao nawaambia. Kwa sasa hivi anaonekana yuko sawa, lakini ukweli hayuko sawa. Wengi wanamwambia hivyo, hata yeye pia aliwahi kuandika kwamba hivyo, alisema kwamba si kila furaha ambayo unaiona inaonyesha au tabasamu ambayo inaonyeshwa kwa mtu anaonyesha usoni, sio kama inakuwa ni real. Sometimes mtu anaweza kawa anacheka lakini moyoni ana maumivu makubwa sana. Kwa hiyo watu kasema kwamba inaonekana kweli mwanamke anapitia wakati mgumu sana, anateseka, bado anampenda mwanaume wake licha kuwa wameachana, ila bado anamhitaji. Wasema analazimisha furaha, yani anaonekana kabisa kuwa hana furaha yoyote. Ukweli ndio huo, analazimisha furaha na hana furaha yoyote. Wasema kwamba ogopa sana mwanamke anajifanya ana furaha mbele za watu, ila moyoni anakuwa anaumia. Juma Lokole, huyu mwanamke ana msongo wa mawazo sana. Wasema mbona ameondoka na mimba, arudi wale mimba, aache ujinga, kashakuwa mtu mkubwa huyu. Kaondoka tena mimba jamani, mimba tena imetoka wapi? Ilikuwa ni tetesi tu kwamba mara alikuwa na mimba miezi 5, mara mimba ya miezi 2, mara, yani mambo yalikuwa ni mengi sana. Wasema sema huyu mama ana meno mazuri, mwili tundo wa kizee. Wasema stress huonyesha watu, unaonesha watu wengine uko sawa, lakini wewe una msongo wa mawazo. Wasema wewe Juma, maumivu ya mtu unayajuaje? Wenzake wanaolewa, yeye kazi ni kupola mali na anaona ni raha. Yaani huo sio ujanja, aige kwa wenzake.
Uzee unazidi kumnyemelea. Atuulize ameingia kwa Harmonize, hana hiki na hana hiki wala kile. Sasa hivi kashapewa umaarufu zaidi, kajulikana zaidi na zaidi. Lakini Kajala mbona alikuwa ni star kitambo sana, ndio maana hata Harmonize pia anamuimba kwamba anaimba na tattoo ni mchule. Alikuwa ni rafiki anaimbaje pale kwamba alikuwa ni rafiki wa wema, nilianza kumwona mapema enzi za vibanda vya sinema, alikuwa ni rafiki wa wema, she so beauty. Kwa maana yake ni mwanamke ambaye ni star kitambo sana. Kwa Harmonize pia mwenyewe amemkuta, anaingia kwenye game anamkuta Kajala ni star, Kajala ni mtu maarufu, Kajala anaigiza na kina marehemu Kanumba, anaigiza ile Devil Kingdom. Nasema wewe Juma, huyu mwanamke ana msongo wa mawazo, mimba ya konde ile naliona tumbo kubwa sana. Of course ukiangalia kwenye video kuna tumbo kubwa sana. Kwa watu wanasema kwamba inawezekana ndio ile mimba ya Konde Boy. Mimba inaanza kuonekana taratibu. Wasema wasishadadia kujifanya ana furaha isije ikawa dinio, alafu akaenda kwenye full akiingia kwenye full depression. Anatakiwa kupotea kidogo tu kwenye mtandao wa kijamii. It's obvious ukiona mtu anaonyesha ana furaha sana ndani huwa sio kweli. Amani ya kweli ipo kwa Yesu. Mungu amshushie Roho Mtakatifu, atubie dhambi zake, amrudie yeye tu. Anahitaji maombi kuona njia iliyo sahihi na sio kuonekana na furaha mbele za watu. Tunatumikia social media app kuliko Muumba. Turudi kwenye mstari, tumeshahama kwenye njia kuu, tumrudie Mwenyezi Mungu atusaidie. Wasema huyu mdangaji mwenye degree, wasema kwamba sio asiwarudiane tu, maana bwana kakonda, bibi naye kakonda. Unaona kabisa wote wana stress, wana msongo wa maisha. Wasema ila Kajala atafika mbinguni kachoka mno. Utakumbuka vibaya, utakumbuka Juma vibaya. Hawa watu mimi sidhani kama wameachana, kama watu enjoy tu. Okay, yetu macho. Wasema hey, kumbe huyo ana kitambi. Sasa zile gym huwa ni za nini? Au ni mimba ya Harmonize? Sasa gym lote ila bado kitambi kipo. Wasema huyo kashazeeka maeneo yote. Wasema jitu zima hovyo kujikaza kisabuni, lakini wapi? Wasema yani wewe Juma hukomi tu, ngoja warudiane, sijui haya macho utaweka wapi. Wasema maisha ni kuenjoy, hata angekuwa mnyonge asingemsaidia kitu. Wasema kiukweli hana furaha, anajitahidi kuonyesha yuko happy, ila usiku ukiingia anamuwaza sana no matter what. No matter what, yeye yuko busy na maisha yake. Wasema sawa, ila mwambie umri ushamtupa mkono, kichwa kishakuwa kama gearbox ya Range Rover. Wasema kwamba huyu bado anafikiria tembo juu, hajakubali kabisa kuwa kaachwa. Wasema kwamba anajilazimisha furaha, lakini wajuba tunajua tu hana furaha yoyote, na Harmonize hana muda na wewe, mfilisi, mwizi, tapeli, jini. Sasa hivi aibu ni kwako. Wasema Harmonize ashamtumia we, sasa hivi anajitokeza tena baharia mwingine naye anapanda daladala. Kiukweli wanaume mna kazi sana. Wasema anakondaje kwa mfano wakati mbegu za mtoto wa Makonde bado ziko mwilini zinamrutubisha taratibu yao yao. Wasema jeshi, wasitudanganye, huyu ana msongo wa mawazo. Juma Lokole hayuko sawa kabisa, na kama unamwona yupo sawa ni upande wako, lakini sisi tunamuona ana msongo wa mawazo mno sana.